Sasa tusikize maoni ya wananchi katika kaunti ya Kericho. Martin Kosgei yuko nao huko, anaungana nasi hivi sasa.
Naam, Mashirima, kwa sasa tuko katika eneo la Litein ambapo siku ya leo tumeweza kutembelea rafiki yetu wa karibu ambaye anafahamika kama Anita Biegon ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba haki za wanawake zimeweza kufuatiliwa, na hivyo basi amekuwa pia akipigania uongozi wa wanawake katika kaunti ya Kericho na vile vile kwa miradi mbalimbali katika kaunti ya Bomet. Na hasa tungependa kuzungumza naye asubuhi ya leo atuambie itakuwaje iwapo akina mama watapatiwa nafasi ya uongozini. Shukran sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo. Tumeona tayari umeunda zile mboga ambao huwa nazitazama tu kwenye picha, lakini leo nimeweza kuziona. Shukran sana kwa kuungana nasi. Kina mama wakipatiwa nafasi uongozini, nini hasa tunatarajia kutoka kwao?
Asante sana. Kwa majina naitwa Anita Mibei Biegon. Na leo ningependa kukuzia kidogo kuhusu uongozi wa kina mama. I believe that women are powerful agents of change, and if given an opportunity, we are looking at a situation whereby they can be able to run their families without so much struggle. Actually, we look at maybe about 2 or 3 issues, looking at education, looking at promoting them with finance and trade. And what you're seeing today, Martin, is just one of the projects that we've been able to do to be able to train women and let them know that when you have something in your home, you can be able to generate some income no matter the situation you are in. And what you're seeing here today is one of the, we call them kitchen gardens. Looking at what happens in our community. Sometimes as women, we end up spending so much money because we have to buy everything that is needed for our children as in terms of food. And this was just one of the items that we brought up as women to train them and learn, show them how they can be sustainable, how they can make some money, no matter the space that you are in.
Naam, Martin Kosgei hapo, tutarejea kwake baadaye kwa maelezo zaidi, lakini kwa sasa hebu tusikize wananchi kutoka kaunti zingine wanasemaje.
We must have courage. Na courage napata na ile kutokana unasema hii kitu naweza. Usipokuwa na courage, you can't do anything.
Wanawake hawafai kungojea favors ndio wabebwe kisiasa, wanafaa wenyewe wajitetee, na kwa sababu wako na advantage kwamba population ya wanawake Kenya ni kubwa kuliko wanaume. Ingekuwa bora sana kama wanawake wangejibeba wenyewe kisiasa na wachaguane wenyewe kwa wenyewe.
Inafaa wakuwa wamama heshima, wafae mavazi mazuri yenye heshima na wakae wakakamavu. Wajua wao ni viongozi pia kama vile wanaume.
Na msaada yote wakiwa kwa bunge, wasiogope hao wanaume ati ni wanaume sasa wanawawachia tu wanadhulumu wananchi. Wasimame imara kama wenye wamechaguliwa.
Changamoto ile wamama katika Masaini wanapitia hapa Kajiado County, wengi wanataka kuania viti lakini hawana resources. Lakini tunashukuru Mungu sasa tunaona kuna kina mama wamejitokeza, kuna mmoja amejitokeza kutafuta governor, kuna mwingine amejitokeza kutafuta senator, na tuko na wengi wamejitokeza kutafuta MCAs. Na kama kina mama viongozi tunawatia moyo waende watafute.
Nataka kushukuru serikali yetu kuu imeweza kuunga mkono uongozi wa kina mama. Tumeona kuna kina mama machief, tuna kina mama madio, tuna kina mama madC. Tumeona mama wamepatiwa vyeo mbalimbali katika serikali kuu. Kwa hivyo tunataka kushukuru serikali yetu kwa kuwa imeunga uongozi na wakina mama.
Wamama wanaweza kufanya kazi na wanaweza kufanya vilivyo. Lakini siku nyingi za nyuma ni nafasi ambayo hawakupata. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba wamama waweze kupewa hiyo nafasi kwa sababu wanaweza.
Last elections tulipata wanawake wengi walijitwaza katika siasa. Hata wale ambao hawakutafuta elective seats walikuwa in active politics na walihakikisha wako katika komiti zote za kisiasa. Wachache ambao waliweza kujitokelezea hawakuachwa nyuma, walipata vyeo baadaye na wakapata Manafasi za kutetea mwanamke katika jamii.
Na bila shaka ni maoni kutoka kaunti mbalimbali hapo. Hivi sasa hebu tusikize wananchi wa Machakos wanasemaje kuhusiana na uongozi wa wanawake.
Kaunti ya Machakos tuungana na wananchi katika mada ya leo na wana haya ya kuchangia.
Sekta ambayo ama idara ambayo yote imesimamiwa na mwanamke inakuanga na haina corruption na ni sekta ambayo huwa inaendelea na ni sekta ambayo huwa ina manufaa. Manake sio rahisi kwa mwanamke kupewa hongo ili asabaratishe idara ambayo amesimamia. Tukiangalia upande wa siasa, tumeanza kuona wakina mama wameanza kujiingiza katika siasa. Ni vyema na tungewahimiza waingie kwa siasa kwa wakati huu, manake tumeona uongozi wa wanaume, sasa tunataka pia sisi tuone uongozi wa wanawake katika nchi yetu ya Kenya.
Wanawake wanaweza kuongoza sawa sawa na wanaume, kwa maana ukiangalia kila pande sote, hata wanawake wanaweza kuongoza, na ukiangalia hata sekta zao zile wameongoza hazikuangi na ufisadi.
Ile boma ambayo imeongozwa na mwanamke, hata kama mzee amekufa, hiyo boma inaendelea vizuri. Ningewasihi wananchi tusimame na tusapoti wanawake ambao wanatafuta viti. Na naomba pia kuuliza parties ambazo zinapatia mama nomination. Ningeomba sisiweke kipendekezo kupatia wanaume nomination. Waangalie wanawake sababu wanawake wako kwa uongozi. Tunaona Madam Suluhu alipochaguliwa katika nchi yake, tunaona hiyo nchi inaendelea vizuri. Kwa hivyo nawasihi wananchi, ikifika wakati wa election tuangalie ule mama amesimama kwa kiti, kama ni MCA, kama ni MP, kama ni senator, kama ni governor, tupatie uongozi wanawake.
Mama ni kiongozi kwa boma, kiongozi kwa umma na kiongozi kwa dunia nzima.
Mimi naona wamama wanatosha kusukuma hii nchi yetu mzuri, kwa sababu hata ukiangalia maendeleo mingi ni ya wamama, sio ya wanaume.
Mimi uongozi wa mama nina upenda sana, naona wanaendelea na vizuri kwa kuwa wanajali watu na wanajali maendeleo yale wanafanya. Kwa upande wangu mimi nasema uongozi wa mama unafaa na tuchague wa mama watuongoze.
Asante sana, walikuwa wananchi kutoka Machakos ambapo wamepeana maoni tofauti kuhusu viongozi wa kike katika nyadhifa tofauti za kisiasa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.